Moderator ameninini na moderator akanyambia pole. Sasa mimi niko chini, sijatukana mtu. Why is she ananyambia mimi Sakina, that is not fair? So it's fair for Ati aniongelelee akiwa hapo juu na mimi nikiwa chini na sijamfanya kitu. Ndio maana nilikuwa na mdrop.
Ashaelewa sasa ati.
But you see, that is so wrong though.
Imagine people forcing themselves everywhere, forcing issues everywhere.
Una drop ati why?
Cause I could.
See, you could force everywhere, another content. You see, without her, she doesn't
He, ni wapi nilijiforce? Ni wapi nilijiforce? Na wewe ati wewe ndio wewe unatuma anayekwa jiforce kwetu. Ni wapi nilijiforce? Wapi mimi unanionaga kwako? Ati ngoja nikwambie, kama ni kwako naja na sudo vile unakuja na sudo kwangu. That I don't force myself. Ati you are the one who forced yourself to me. Ukanipigia simu ukilia, ukiniambia nikusaidie kuchangisha dada yako. Upo. That is forcing yourself to me. Me, I did not force myself to you. Wewe ndio ulijiforce kwangu. Mimi nilikuja birthday yako na nikaachana na wewe na nikapata shughuli zako. Nimepata, mmenipigia simu group call karibu mara 7, sijui karibu mara 10, mnanisumbua na hiyo time nilikuwa napeleka natengeza tengeza miji pounds yangu.
Have any content. She has nothing to talk about.
Koma.
She's dense. She's thick. So she has to come and force herself.
Yeah, that is not
Mimi niko thick. Wewe mwerevu na masomo yako, unafanya kazi gani ya maana ambaye inakupatia mshahara mzuri? Wewe ati ambaye you are not thick. Sisi wewe kama si thick ungekuwa uje hapa TikTok kublock watu ambaye hawajakutumania nini hatmi. Unapaka block watu ambaye hawajakutumania hatmi. Sawa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I need your help. Nikutafuta mimi. Si wewe ndio ulinitafuta mkilia mkanipigia simu karibu 10. Group call wewe na Arwa. Mimi nikutafuta. Mimi nikutafuta siku ya birthday yako, nikuje nikupatie gift kwa sababu you supported me, na nikapanda na nikakupatia gift na kila mtu akaingia mitini kivyake. Wewe ndio ulikuja kunitafuta tena ulipofelewa. Ukilia, si ulikuwa unalia. Mimi sikukubabaikia, wewe ndio ulinibabaikia na nikaona me have been there na nikasimama na wewe. Kumbe wewe tu ni nini? Ni bangu bangu tu wa kawaida. Lakini usiuliona vile niliporudi round 2 vile ni tumekuwa. Hey, I've learned. Unafikiri wewe ni otero? Ndio sisi maotero tutakupanga. Kwanza mimi nitakupanga kwa sababu una lolote langu lile. Mimi na list hii hivi. Hao mazuzuzuzu wako wote. Mimi hakuna kitu unaweza kuniambia kuhusu best yangu apart from hiyo low keep mbavu mwingine naye alikuja kututumia. Kama vile umetuma anayekwa kuja tutumie. Na hata tutumia atapata chenye alipeana. Ikizidi extra kidogo kidogo tu. Mnafikiri hatujui what is happening? Sasa guys, ngojeni niwaambie. Hiyo siku juzi nikapanda pale. Hata nimeona Paulina akisema mimi ni mchokozi. Moni pia nimeona akiuliza kwa nini nilienda kwa live yenyewe ya wenyewe na drop watu. No, that record was recorded nusu. Hiyo live it was recorded nusu. Mimi nilienda pale nikavurutwa, nilipovurutwa nikapanda nikasema ipo siku I want to be down here. Sitaki kuwa hapo. Hey, mabangi akawaka. Mabangi akawaka. Hey, mchukishe. Akanianza. Mwenzangu akanianza. Akaongea akaongea, niko chini mbona waniongelelea? Ati why una accept? Na utaki ku accept kuna decline. Nikatuma request sasa vizuri. Unaona? Nikasema sasa nataka kupanda. Nikaandika pale kwa comment section kwa sababu mimi niko chini. Mimi sijui kujibizana na comment section. Nataka tupelekeshane tumalizane, Sasa mimi nishasema nataka kuwa hapa chini. Si uniache niwe hapa chini. Kwa nini nimedropiwa? Moderator ameniambia basi pole Sakina. Uko hapo juu waniongea, Akaanza sijui some people, sijui nini na nini, akaanza kunichamba.
Sasa alipokuwa yanichamba, mimi nikatuma request, nikasema nataka kupanda sasa, munipandishe. Sikupandishwa. Unaona? Nikaona mbona sipandishwi? Nikakumbuka mimi ni moderator na nini na main account yangu. Huyu nini? Huyu pambavu ati bado mbona yuendelea kuniongelelea na mimi niko huku chini na hawawezi kunipandisha. Nikaenda kapiga chabo, nikarudi na main yangu, nikafly na main. Bado yanipigia mafumbo. Mwenzangu, nikapiga za chini. Nikampiga za chini kwa sababu yuko pale juu, hakuna kitu nimemfanya. Nimesema mimi sitaki kupandishwa, nimeshuka, akaanza kunikanyaga. Ananiongelelea na ananichamba. Kunipandisha hataki, tupelekeshane 101. Hataki. Sasa si nikasikia machungu. Mimi nikarudi na main yangu, nikampiga za chini. Ghafla binvu kampiga round 2. Tena tena I think ule blogger ndo akaanza kurekodi hapo ta. Nilimpiga za chini mara 4. Mara 4 nilimpiga za chini. Ndo wakasema sasa nitolewe moderator. Rocha akasema sijui ni blockiwe. Rocha akasema huwezi block kwa sababu huwezi block kwa sababu pia yeye ni moderator, itabidi umtoe. Zuzu an Ayeko ikabidi anitoe. Zuzu. Ni Zuzu, sina mwita Zuzu, si ni Zuzu. Si anapangwa. Alafu unafikiri utakuja side yetu tupange. Upange nani wewe Anayeko wewe? Unafikiri utapanga nani wewe? Mimi sasa nimeingia mzima mzima vita naye kwa sababu umepelekea huyo nini? Huyo frenemy wako vitu za urongo, because what she said ni kama wewe ndo unampelekea maneno ya unafiki ya urongo. Ati si hata huyo Sakina anajaribu kuwagonganisha huko. Wewe ndo unajaribu kuja kutugonganisha. Kwa sababu sisi tumekuwa tuko sawa, munakuja munatujoin, alafu tena munaenda wenyewe. Mkiona kwenye mumeenda hakuna kitu, munarudi wenyewe, sio munarudi na tunawakaribisha. Ama si mko, kwani ni wewe pekee? Mko wengi munaendaga mnatupata. Ni mara ngapi mmejaribu tugombane tuachane? Tuko pale pale sisi. Munaenda wengine munarudi, mnakuja mnakita, mnataka tena, tutawakaribisha tena vizuri. Lakini usirudi and then ulituacha urudi utake kutupanga. We are not going to accept, kwa sababu hao wote ni akili kubwa. Mimi tu peke yangu ndio huwa ni magoma moto. Hawapangwi. Wale hawapangwi. Mimi mwenyewe alafu hawaongei, watakupiga maneno mawili matatu ya kizungu utachanganyikiwa. Maneno mawili matatu ya kizungu, si ask Anayeko, yeah, she did that. Akazimwa na kizungu. Akanywea. Ndo siku hizi hata shughuliki na huyo mtu. Akabaki na my friend, my best friend, Senje, my best friend Oyugi. Alokutuma birthday itaisha. Tunajua utapiga bautano na utarudi huko uende ukatumike kama kawaida yako, ama uingie mitini na useme retired kama Merupriti. Merupriti pole. We, usijaribu kutuletea hizo maujinga ujinga zako unajaribu kuniletea mimi. Zabi zabina mnaumana wenyewe huko. Nimekwambia maliza hiyo birthday yako nikuone unaniekea tena nikikuona unaniekea mafumbo. Wewe nakuja kukuchafua hata kabla hiyo birthday yako haijafika. Haya, ngojeni msikize.
Birthday.
Twende.
Hakuna shida, waambie usurvive na TikTok, kwani nikwambia bado utakula. Thank you. Kwani tuna who the fuck is them? Well, you don't own nobody no.
Yes, ni sisi ndo tuko, ndo maana ulimtuma aje. Kama sisi ni nothing, ati ungemtuma na yeye aje tubabaikie. Yes, kama maanake ulijua, eh? Ulijua mwezani peke yenu, wewe una kikundi chako, eh? Mbona ukamtuma? Wewe ndo ulimtuma, ulimtuma haje kwetu. Yes, you did send her with a reason. Eh.
Tenga.
Tungekuwa sisi is nothing, ungemtuma and you know we are something.
Birthday zangu zinafanyikaga hizi time zote.
Imeenda wapi naye? Eh. Tuongee.
Nani amemtoa bahati?
Hey, sexy na mama mapenzi nani anabisha? Eh, ni sexy. Sasa Nimewaelezea how it happened. Na mimi sasa hapo ndio nilirudi na main yangu. Twende nalo.
Let me check.
Check.
Sakena si yako hapa.
Niko Roch.
Angalia
moderators.
Sakena ni moderator.
Mhm.
Hivyo Habari zenu, nilikuwa nawasha haionyeshi hapo anayeko.
Na mbona amedrop? Sina No, ni Sakena na wewe.
Ona Anayeko, for this life I'm going to block that woman until I'm done. You can unblock her.
Kwani waogopa kunitaja? Kwani waogopa kunitaja wewe ati? That woman ni nani? Eh? Wewe mwenyewe umekatwa katikati ya miguu na upanga kama vile mimi nimekatwa na upanga. Umesikia? Yeah, tumekatwa na tuna vinini kisambu ati that woman. Hutaki kunitaja. Wewe unajisikia sana ni celebrity ati ukinitaja utanipatia mileage. Ngo! Mimi naweza kujipatia mileage na mdomo wangu mwenzangu. Upo? Ehe, twende.
Moderator ati you cannot block her atatolewa powers.
I move to a moderator with immediate.
Ona venye anapangwa. Mnamwona Zuzu ana venye anapangwa. Hey, watoto wangu wamekuja. Hey, unataka nipike nini?
I don't know.
Aha. Hii nimeleta chakula na wanangu jamani, wameniendea fundisha. Utanichukulia bia baadaye. Eh, si tutakuwa huko kwa Zibeni. Thank you. Basi mpange pange huko kwa friji.
Do you know that fish was like £12.99?
Fish.
Yeah.
Apike fish ama pilau?
I sat pilau.
Fish. Na sima na kachumbari.
Tulikuwa tunasema napika cabbage.
Sasa fish na cabbage aje?
Na nyama.
Eh, fish na basi haya weka Eh.
Na ugali.
Basi weka nini? Samaki kwa freezer. And then nyama, Carlos, put the goat meat out. We are making that with cabbage. Ay, tuendelee.
Birthday.
Hakuna shida, mwambie usurvive na TikTok, kwani nikikwambia bado utakula.
Muli, ngoja nikwambie Muli. Muli Anayeko amekuwa yampelekea ati maneno za urongo about mimi na squad yangu mazee. Mimi hata sikuwa na shida na yeye, hata kusikiza nini. Ukisikiza live yangu pale kwa anaitwa aje? Waria hai live yangu kwa live yako nimesikia leo asubuhi. Nimetaka kupanda nikwambie how it started. And then nikaona anyway nitafungua live yangu nieleze. Huyu mwanamke amekuwa anifitinia kwa ati. Haya maneno yote mimi vita zangu na ati pia. Kuna maneno hapa ameongea, amempelekea ati vitu za urongo. Ngoja usikie and then kama huku hapa katika hii live ikianza. Ni mzabizabina na anajua ni mzabizabina, maanake nishai kumzima. Nikamwambia strictly about the baby's birthday only. Kwa nafikiri simjui. Kwa sababu nani Joyce, mimi sijai kuwa na vita na birthday. Ametumwa kwa sababu ya birthday yake, eh? Ametumwa kwa sababu ya birthday yake. Kwani ni nini kilichomleta kwetu? Si we were all friends na mimi I've always been going to support her. Ni nini anakuja and then anarudi anamwambia ati sisi ati mimi nimejaribu kugonganisha marafiki zangu. Sijai jaribu kugonganisha marafiki zangu hata siku moja. It has never happened. Haya, wacha niendelee msimuelewe. Akitaka ntukane yeye pia, kwani ni nani? Athi kulawa na edhia twaemudhiti naku. Anampeleka stori za urongo kwa nini?
Kwani tuna who the fuck is them? Well, you don't owe nobody nothing.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, nimekuja hapa juu nilikuwa sijui kunaendelea nini, lakini nimekuambia usimtusi kwa sababu hajafanya kitu, lakini sijui kumeendaje. Ndio nilikuwa nasema tu.
Amenifanya.
Haya sawa.
Haya, amenifanya.
Haya sawa sawa.
Muli, amenifanya.
Nitasikiza.
Eh.
Ngoja, nimepanda hapa juu, sijapanda kwa sababu ya nini na nini. Nimepanda kwa sababu ya huyu mmoja hapa comment section. Nataka kusomea jina lake. Ama ushamwita tayari?
Sijui nani.
Ameniita. Rudia tena wewe umeniita sijui toka hapa wewe msenge. Unajua sasa kama mimi ni msenge. Nini tena? Andika tena. Kino kana nguoni ei. Kana Sakina na mukinda utemusia kino kingite na mukinda mpaka na mukinda mingiti.
Nimefungua mic kidogo Sakina vile Onesmus
Kino.
Ya
ongee.
Alikuwa amekuja hapa juu.
Malkia, mute, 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 mute.
Huyo Malika, ngoja. Huyo alikuwa ameandika hapo ati toka hapa msenge. Andika tena.
Kama hajiamini kabisa, andika tena. Pumbavu wewe. Haya, endelea, endelea.
Aya.
Nilikuwa nimepanda hapa juu hiyo.
Aya, sawa.
Nataka kusikiza.
Amy the one, aya poa, sawa.
Ekani tukizie baadhi.
Hiyo umenunua ni ya nini?
Sasa sikiza hapa chini.
Beef meat. Ah, basi poa.
Na nikitaka kuidivert na divert tayari. Haya, twende nalo, niambie endelea kusema hapo chini.
Amy the one. Aya, sawa. Aya, ngojeni tuendelee. Mi sijali about nani, sijali about nani huyo Anayeko.
Tuendelee.
Anayeko ndo amesababisha hizi muli. Na kwa nini nimerudia hii clip? Eh? Kwa nini nimerudia hii clip? Thank you, thank you. Thanks. Kish tuko na nini? Tuko na something tonight kwa Zibaby, don't miss. Aya, unaona?
Ulizaji, ngoja kwanza, ngoja.
Aya.
Usiune na Kiswahili ni ukisema vitu.
Swahili kizuri ama broken si ni Selina.
Amsalimie.
Amekuja jana usiku, yeye amelala hapa.
Salimie, mwambie asalimie na anko.
Selina usalimu na Uncle Muli. Anasema hey. Haya.
Haya, sawa. Haya, endelea, endelea, niko hapa chini. Ni mjei, ni mjei.
Haya, and then shut that door. Yeah, hapo.
Ah, ni mjei, ni mjei.
Yeah.
Allah. Birthday zangu zinafanyikaga hizi time zote.
Nikamdrop. Mimi ndo nilimdrop sasa.
Bado mtoto ati.
Sexy na mama mapounds, nani anabisha? Aha.
Ni nani moderator?
Amedrop Ati Princess.
Sakena si yako hapa.
Eh, nimejua eh. Angalia
Yeah.
Morning yours.
moderator.
Sakena ni moderator.
Ndiyo, I was.
Na mbona amedrop ati?
Nimemaliza training. Habari zenu? Nilikuwa nawasha kuwasaidia mdomo.
Sina. Haionyeshi hapo anayeko. No, ni Sakena nawe.
Ona Anayeko, for this life I'm going to block that woman until I'm done. You can unblock her later.
Oh, yeye ni moderator ati you cannot block her, atatolewa powers.
I booked her moderator
Mwangalie mjinga, hata ajui moderators cannot block moderator. Mwangalie mjinga na amesoma English, anajua tu Kizungu. Yaani mtu amesoma, sijui ameenda amechukua macertificate yake yote, but hakuna kitu ambacho iko nacho cha maana. Hakuna kitu cha maana ambacho ako nacho anaweza kuja kuturingishia. Kitu ambacho tumesikia anaturingishia ati tumekuja internet juzi juzi, chekesha. Hata mtu ajulikaniwi, umekuja internet juzi juzi, tumekuwa kwa internet for so long, unajulikaniwa kwa nini? Na hiyo ya kuwa uko internet for so long. Ona mjinga huyu Gasia, ati because amekuwa kwa internet, amekaa internet enzi za Facebook, hakuna mtu anamjua. Na huko kujulikaniwa hata hakuna kitu. Wewe umejulikaniwa, umeenda kupiga kura ukapata watu wawili watatu. Shen's type.
With immediate
Nikampiga za chini tena.
No, ni Sakena amefanya. Sakena, please. I don't want that.
Hivyo hivyo ndio alinifanya kwa Senje.
Don't do that.
That is so childish.
No, no, no.
Na wewe Machogwinyo nilikufanya kwa Senje because mmetuzoea tuzoea sana. Mara unakuja, mara unaenda, mara unakuja, mara unaenda. Sio wewe mmoja ambaye ulienda ukapanga usiniletee gift December. Ile machi yangu. Huyu Machogwinyo ni yule mmoja alikuwa amemwambia rafiki yangu, dada yangu Shali kuwa asinikujie machi yangu, na akamwambia Shali utusimwendee Sakina machi yake na yeye tuone kama ata win. Ha guys, what did I do? Nilipata milioni 2 na upuzi juu. Huyu Machogwinyo huyu akapotea, akaenda tukafanya event, anaenda kila mahali, hata huyo Ati ashai kuja kumuonesha madharau. Mnakumbuka Mwambingu aliposhikana na Ati? Huyu Machogwinyo birthday yake huyu, yani mwenye gundu lake, tutamtuma kule baharini, Mwakio aenda akampeleka akapige mbija katikati ya bahari. Machogwinyo akakuwa pale kwa nini kwa Ati, yeye ni kupeana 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 kupeana. Irene hai nimesalimika. Yani ni yeye atoe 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 atoe, atoe. Kwa sababu yani hana zari la mentali huyu Machogwinyo, hana zari la mentali. Mwambingu akaambiwa, Mwambingu unajua nini? Sema huyu Machogwinyo birthday yake ni kesho na anataka kuja hapa kwa live yangu anitumie a collect coins. Huyo ni Ati anamwambia nani Mwambingu what to do. Machogwinyo akaenda pale. Machogwinyo alipoenda pale akatuma request kwa birthday yake. Pato mambo. Huyu ndo Pato. Huyu ndo Pato ambaye alizana Kuki. Huyu ndo alisimamia mimi harusi, yeye na kina Jordan mpo. Pato kwema. Jamani Pato umenitoa time. Wewe nielewe tu jamani. Si unanijua mimi nilivyotoka utotoni. So wewe Pato na wewe pia utabidi unielewe. Zahoi, zahoi, zahoi. Woza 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 woza.
Kwema, nashukuru alhamdulillah, nashukuru. Maona nilikuwa nimefika wapi? Sasa huyu Machogwinyo akaenda siku ya birthday yake, si ufungue platform yako ufanye birthday yako? Amefungua nani, amemwona ati amefungua birthday, watu wakaongea ongea huko kando, mpaka nani ni shahidi, Magda ni shahidi, watu wakaongea huko kando, akaambiliwa asipandishwe, maanake kazi yake anataka kumtumia ati watu wa ati wakuje wamgift. Muulizeni kama alikasirika. Alikasirika akafura uso, utafikiri alishikwa na safura. Huyo Machogwinyo huyo alikasirika akaingia mitini, akapotea, akawa hayupo popote pale anaenda. Hiyo ni baada kwetu ashatoroka. Kwetu alitoroka kwa nini? Mimi nilikataa kuvumilia, maanake niliambiwa na beste yangu huyu Machogwinyo alikuwa amenipigia simu ameniambia, Sakina, tusikukujie machi yako. Haya, sasa mimi na mimi sinikashindwa kuvumilia, nikamconfront. Nilipomconfront akaingia mitini. Kai, kuna mtu ameniona. Ui. Jamani, mkiniona hapa nafanya vituko vyangu msikuje kunicheka WhatsApp. Muniache munielewe linitoke. Muniache niongee initoke. Sasa anaitwaje? Akaambiliwa kwa birthday yake. Akatutoka. Alipotoka akaenda. Hakukosana na mtu. Mimi niliconfront, akasema ilikuwa hivi na hivi na hivi. Haya, akaingia mitini akaenda kazurura huko, azurura huko, anarudi. Hakuna mtu ana nini. Mimi mpaka akani unblock, akafungua ki live chake, akaona isiwe shida. Kule kwa ati akakatishwa kupandishwa nini katika birthday yake, akafungua live akaanza akateta, akaambia watu, I will never go kwa ati again. Sasa afanya nini? Amezurura kwa wa Nigeria. Yaani amezurura kila mahali. Amejaribu kufungua ka platform kake, aziendi, aingiani, dili haipambani, dili haivi. Ikabidi arudi pale pale kwa Ati. Amerudi pale pale kwa Ati. Anapangwa vile anafaa. Anaenda kuja kusema, "Huyo Sakina ananifanya nilikuwa nakufanyia inadi." And I called Senje nikamwambia Senje pole, mimi nilikuwa namfanyia inadi na imenitoka. Na maanake pale kwetu ukija hata kama wewe ni adui ya mtu, tuna share platform na hakuna kinini. Apendeki, lakini yumo kilazimishe na utamwona leo atapata nguvu za kuongea. Mimi ndio I make them, mwenzangu mimi I make them. Na mimi ndo alifanya, kama si mimi hakuna mtu angemjua. Guys, kama si Sakina mama mapounds aka mama wa wawili, nani anabisha? Hakuna mtu angemjua Machogwinyo. Guys, hakuna mtu angemjua Machogwinyo. Maanake mimi nikiwa mahali hivi mwenzangu, watu wanataka kujua huyu Sakina nini na nini. Maanake mimi nilijijengea jina na nikajaribia jina. Sitasema nilijengea jina na sifa nzuri ngo, na sifa nzuri na mbaya. Kwa hivyo alipoanza kujiunga uganga na sisi, anakuja kwa live live. Maanake watu wakaanza kumanya nini? Kumjua jua. Mimi ndo nilifanya mpaka akajulikaniwa. Machogwinyo tena unipe heshima, ukiniona niambie shikamoo. Ukiniona niambie shikamoo. Sikiji kilirudi huko. Kilirudi hakina kokote kwa kwenda. Sasa nikafanya nini? Nikamdrop na nikaenda nikamwambia beste pole jamani nielewe, nilikuwa nataka tu nimdrop nifanye. Akasema beste akaniambia sawa, lakini usifanye hivyo tena, si wajua pia ni beste yangu. Kama najua lakini nimemfanyia hivyo nikasikia raha. Kwa hivyo ukija mimi wewe hata ukija I can make you comfortable, unakuja nini na nini, si ulikuja tena na tukukaribisha, but nilikuwa nataka nikuoneshe kuwa usikuwe unakuja unaenda unaenda unakuja unataka kututumia venye nani anayeko vile anafanya saizi. Sasa tunaendelea hapa. Ehe, nilikuwa nimejisahau kidogo. Twende. Tuendelee.
Ayeko mtoe powers bana. Alipata haki hapa.
No.
Hey, jamani nimeongea utafikiri nitoa betri mkunduni.
Ayeko, please mark check. Please mark check. Me please open that one.
Oh my God.
Nilikuwa nasikia raha. Hadi ndani ya raha.
Ayeko mtoe.
Ekasudu.
Nando. Sakina, hiyo ni nini sasa unafanya like really?
Hiyo nini?
Kwa nini dawa za malaria? Mbu kwa kizungu mosquito.
That's not right, surely.
Aya, good. Ashatolewa.
Si right yeye aniongelele kwa platform hapo juu. Nimetuma request, amekataa kunipandisha. So it's right for Atiku hapo juu ananirantia nikiwa chini na hakuna kitu nimemfanya. All happened, all what happened, all happened. Iliyotokea ni kuwa mimi nimetumaniwa request, nikapanda, nikasema I don't want to be up here. Nilivurutwa na moderator na nikashuka. Niliposhuka kuna mtu, nilipopanda kuna mtu nilitukana. Sikutukana mtu, I just said I'm okay being down here. Eh? 'Cause mimi nilikuwa namgoja Ann address situation. Kwanza I thought she was going to address situation hiyo ya baji yake. Eh? So mimi si nikashuka, sina cha kuongea. I don't want to be there because I don't chill with them. I did not want to be up there. Moderator ameninini na moderator akaniambia pole. Sasa mimi niko chini, sijatukana mtu. Why is she ananiambia mimi Sakina that is not fair? So it's fair for Ati aniongelelee akiwa hapo juu na mimi nikiwa chini na sijamfanya kitu. Ndio maana nilikuwa na mdrop. Eh.
Okay.
Ashatolewa sasa ati.
But you see, that is so wrong though.
Imagine people forcing themselves everywhere, forcing issues everywhere.
Hamwezi kuja tu una drop ati why?
Cause
Na amepata hapa
Sakina, surely.
I could.
See, you could force everywhere, another content. You see, without her, she doesn't
He, ni wapi nilijiforce? Ni wapi nilijiforce na wewe ati wewe ndio wewe unatuma anayeko ajiforce kwetu? Ni wapi nilijiforce? Wapi mimi unanionaga kwako? Ati ngoja nikwambie, kama ni kwako naja na sudo vile unakuja na sudo kwangu. That I don't force myself. Ati you are the one who forced yourself to me. Ukanipigia simu ukilia, ukiniambia nikusaidie kuchangisha dada yako. Upo. That is forcing yourself to me. Me, I did not force myself to you. Wewe ndo ulijiforce kwangu. Mimi nilikuja birthday yako na nikaachana na wewe na nikapata shughuli zako. Nimepata, mmenipigia simu group call karibu mara 7, sijui karibu mara 10, mnanisumbua na hiyo time nilikuwa napeleka natengeza tengeza miji pounds yangu.
have any content. She has nothing to talk about.
Koma.
She's dense. She's thick. So she has to come and force herself
Yeah, that is not
Mimi niko thick. Wewe mwerevu na masomo yako, unafanya kazi gani ya maana ambaye inakupatia mshahara mzuri? Wewe ati ambaye you are not thick. Sisi wewe kama si thick ungekuwa uje hapa TikTok kublock watu ambaye hawajakutumania nini hatmi. Unapaka block watu ambaye hawajakutumania hatmi. Sawa? Wewe na smart smart wako wote ambaye umesoma ukaenda nini university ama sijui hicho kizungu kizungu chako, ni nini cha maana uko nacho? Ni nini mshahara gani wako ambao uko nao ambao unaweza kutufanyia at least tukakuona kweli this person is clever, is smart, is not thick. Mwenzangu, usinione hapa najifanya sijui jui kizungu ukafikiri mimi ni thick. Thick ni wewe na watu wa kwenu na ukoo wenu wote.
here. Does she see me anywhere she is? She has to come and force herself here because she wants something to talk about. She has no nothing
You found me there. You found me there. Na nilikuwa hapo. Na kama Ayieko ungemtuma kwetu kuja kutubabaikia, singepata notification ya mimi kuja hapo. Sawa? Wewe ulikuwa live yako atina kwa taarifa yako, ngoja nikwambie. Ayieko did not want you ukue kwa hiyo live. Why did she open her live wewe ukiwa live na hukujua? Oh. Ya siku nyingine hiyo.
to talk about. She's not talking about what I give, the content that is her in.
Yes.
Kwani ni kesho? She's not needed here na anajiforce. Huyu mwanamke amejaribu mara ngapi kugonganisha hata huko Malinyuka?
Thank you, attraction. Ehe. Sasa hapo sasa, huyu mwanamke amejaribu mara ngapi kuwagonganisha mpaka huko mahali nyinyi ukaa? Guys, mumesikia why saizi ndo na rant about Ayieko? This is something she told Ati. This is something she told Ati. Hakuna sisi hatujai taka kugombana. Wale ni watu hata unagombana nao nini? Eh? This is something she has told Ati. Ati ni mara ngapi amejaribu kuwagonga, kutaka kuwagombanisha huko kwenye nini mnakaa. Hakuna kitu kama hiyo ishai kutokea. Yeye ndo alijileta baada yeye kudropiwa. Huyo huyo Ati akanipigia simu Akaniambia nimwache, Ayieko is very fake. Niliambiwa nicheze chini. Akaniambia Ayieko is very fake. Kwa nini ana nini? Anamsupport Meru Priti katika live zenye sisi tuko na Meru Priti si rafiki yake ya ati. Exactly. Mimi nikaufiata na Ayieko mimi nilipoambiwa hivyo, Ayieko alitoka huko akajileta huko kwa squad yetu akasema, "Guys, I want to be in this family." Sasa munaelewa? Mnashikanisha? Huyo best friend ndo alinipigia simu mimi nikimtetea. Abanda sitaki. Akaniambia usijaribu kumtetea huyo Ayieko is very fake. Eh? We, twende nalo. Ehe. Ngoja ni rewind. Twende, ongea.
She's not needed here na anajiforce. Huyu mwanamke amejaribu mara ngapi kukuganisha hata huko Malinyuka?
Mmesikia?
How many times has she tried kukuganisha hata huko Malinyuka?
Mmesikia? Na hivyo ndo nimewaambia. This is something she has told Ati. Na hakuna mtu ashajaribu kugonganisha na huyu Anayeko. Anayeko alikuja hapo kwetu tukamkaribisha vizuri, and alipotulia vizuri akajaribu kumletea besti yangu mmoja vita. Akawekwa mahali pake. He had nothing to do with me. Akawekwa mahali pake na akajifanya it was kwani hujui jokes. Hakuna mtu ashaye kumletea vita. Na then sisi wenyewe tukipanga nini, she's the one who begged akuwe katika nini, tukipanga birthday ya zi baby alibeg akasema hata mimi na kwa sababu live tulikuwa tunamaliza live yetu, akasema twendeni tukaongee kuhusu birthday, hata mimi munieke, tukamweka. Tukamweka. Yeye ndo alitaka, yeye ndo alitubabaikia. Ati mara ngapi huyu mama amejaribu kuwagonganisha hilo? Ati kama ulikuwa umemtuma, eh? Kama ulikuwa umemtuma, mwambie alichokipata si vile ulikuwa mnataka. Kwa nini amekuja saa hii saa ya birthday? Kama huyo Loki alikuja saa ya birthday. Eh? Nikimwita kwa birthday ya best yangu, anasema ati best yangu lazima amuinvite anini amuonge. We, kaeni huko mnamtulie huko wa mabangu bangu nyote.
Wewe anakudaga kwake, wewe unaenda kwa platform yake. Ya, na niliambiwa ni mawingu. Si mtu anaona vitu, wewe uendaje huko kwake? Why is she coming to your place? Yawa. Tulisema hii TikTok watu wajipende. Ukiona mtu akuji kwako na wewe unajipenda, wewe kujipembeleza huko kwake kusema.
Muone mnafiki mkubwa. Upendi nani? Upendi V8. Umeenda mpaka kumwambia nani huyu Anayeko amwandikie V8 message inbox about the badge. Na leo ulikuwa kwa live ya V8 na real account yako. Chekesha. Upendi V8 lakini umejipelekesha tena mwenyewe, maanake umeona amekita na badge na amesema haitoi mpaka the day ya birthday na hakuna mahali mtampeleka. Amesema mwenyewe, amesema hatoi, mfanyeni chenye mtafanya. Eh?
Surely.
Yaani kimama kinaongeaga vitu kinafanya chenyewe. Primitive. Wewe ndo primitive. Unajifanyaga wewe ni smart, eh? Eh? Unajifanyaga wewe ndio smart, kumbe wewe yani unaongea vitu ambazo wewe mwenyewe unafanya.
Come to your place.
Unajikoroga. Eh?
You are the one unakuja kusim kwake, kujipendekeza kwake. It's very obvious.
Na kama alikwambia hivyo akwambie lini? Eh? Mimi Ayieko, huyu nani Anayeko, mimi tulikuwa tunaongeaga nini hata nini hiyo group si hata we have never had a WhatsApp group. Is a call tunaongea nini na nini, and then ile siku nilikuwa nimekosana na Meru Priti. Unaona, tukamwanalyze Meru Priti. Mimi mnakumbuka nilimwanalyze Meru Priti and then Meru Priti akafungua live kama amefanya nini, amelewa. Meru Priti akafungua live kama amelewa, nikachukua screenshot. Nikamwambia Meru Priti, nikamtumia Meru Priti text message because mimi Meru Priti hajaini block kwa WhatsApp. Nikamwambia Meru Priti, nimekuona kwa Magda umeandika hivi na hivi kunihusu, naenda kukufungulia live na hii sidiria yako. And then Anayeko akaniambia sidiria gani, nikamtumania. Unaona? So nikamtumania picha ya Meru Priti. Huyu sasa akimwambia mimi ndo nambabaikia, ni aje? Nambabaikia aje? Ni yeye aniulize kitu, nimwambie. Kama ni simu private sijaiongea na Anayeko ati since ajibabaikia hapa kwetu ni kwa sababu ya birthday tukipanga na tukamwambia Anayeko, ngoja nikuambie. Anayeko, sijui niseme. Anayeko, let me just we. Wacha tu.
Na usiwahi weka hapa moderator tena kimoko ile uko nyigo.
Sina haja, sina haja. Sina haja.
Kuforce issues day and night.
Thank you Eva K.
Anakucharaza na bado na simu kwako. All over anakucharaza na kucharaza na bado na simu kwako.
See, isn't that what you are doing?
Anyway,
Si hivyo venye ati unafanya? Ulimtukana, ukamtukana na bado ukasimp kwake. Ukaona Anayeko hatoshi peke yake, ikabidi utumane Merupriti na yule nini girl creeper jameni. Mwanangu jirani mambo. Ukituonesha wewe ni bangu bangu unatumika tu. Kama mimi nitamcharaza and then mimi sijai simp kwa Anayeko. Na simp kwa Anayeko kwa nini? Gift yenye anani gift pia mimi I gift her. Me am a gifter. Ati mimi namcharaza. Nilimwambia ukweli, nilimwambia Anayeko kuja. Kama wewe ndio umemtuma ati akuja aseme hivyo, fungua live and explain. Sikumcharaza Anayeko, saa hizi ndio nampiga mafumbo hapa. Na siogopi lolote tena, nasikia raha hadi ndani ya roho. Nikitoka hapa naenda pikia wanangu kabeji.
hi my dear Kanairo. Hii TikTok tulisema tunajipenda. Where you're not invited you don't go. Sasa nataka kwako pia uendi huko kwake. Simple na maisha yanaendelea. Kama upendi mtu upendi mtu mara moja, si mara unamcharaza, mara unampatia threat. By the way, no, she threatened you.
Yes, I did. I said to her, I dare you Anayeko, kama huku mtuma ati akuje amwambie nani? Amwambie anaitwa aje V8 atoe badge ukuje useme. Yes, is a dare because she couldn't come and say it. Labda aseme saizi jua nimemwongelea because anajua ni ukweli. Anajua ni ukweli. Na wewe ndio ulimwambia Anayeko ni zuzu wako ati kwani utaniambia nini? Wewe you are the one who went and told her that V8, kwa sababu hiyo siku muli analyziwa na V8. Wewe mwenyewe mpendi V8, hutoki kwa platform. Mumeona leo vile nimemtoa mbio kwa platform ya nani Paulina. Leo alikuwa kwa live ya Paulina na sudo nyingine. Amekazana, amejirudia comment, amejirudia. Mimi nikachoka na hiyo sudo naijua. Nikamwambia si ukuje na sudo yako ya ukweli. Akaingia mitini. Paulina umemuona? Nilipomwandikia hivyo nikamtag, nikamwambia si ukuje tu na akaunti yako. Akaingia mitini akaenda kabisa hakurudi. Paulina amebaki hapo akiniuliza, mnajua ni nani? Wananene ni nani? Hata ukijua sudo yake huwa yuingia mitini. The minute nilijua. Na mimi I was not supposed to have vita na Ati. Mimi Ati ndo alienda akanitukana kwa FYP. Ati ndo alikwenda akanitukana kwa FYP. Unaona? Na alinitukana, aliniregeshea pesa, akaniambia nisiwahi muanalyze, nisiwahi mtajia dadake, sijui nini na nini, Sakina I'm begging you, sijui what what what. Na mimi nikakubali na mumeona I've been doing it. All of a sudden amegoma, hata sianaliziwi, ameenda ameandika Sakina this, Sakina wivu, nini na nini. Wewe ngoja nikwambie ati kuna watu watatu hapa TikTok na you are one of them. Yaani wanawaumiza roho. Unaona? Na waumiza roho vibaya sana, and I know it from long time ago. Unaona? Hata ndio vile ulitrikiwa na Diana. Ulipotrikiwa na Diana, akaenda tena akakurekodi, ukakuwa unanisengenya huko, nilikufanya nini? Haya, ukarudi ukasema, oh, sijui nani alisema Sakina ni toxic. Nani ukakwambia yes, me am toxic. Ati ukinikujia na kukujia, mimi sikuogopi. Unaona? Nilikuja nikakucharaza siku moja. Unakumbuka ile birthday yako? Birthday yako nakumbuka? Nilikukanyaga mpaka Roch. Mimi am the one who made ukafikishwa milioni 1. Tena unafaa unipigie makofi nani kino kiwe. Mimi ndo nilifanya ukafikishwa ile 100. Yes, kwa sababu nilikukanyaga na nikakutolea mafumbo, and guess what? Nani Roch akaenda akafanya extra. Hey, guys, guys, because mlikuwa mnataka kuniprovia kitu. Hey, makofi kwangu. Hey, makofi kwangu. Yes. You wanted to prove to me kuwa nimefikisha milioni 1 na si mlipofikisha tulikuja ukanizoma. Baada ya wiki moja Rocha nikukanyaga. Rocha akanikanyaga mpaka akakwambia Sakina was right. Na nilienda nikachukua pesa extra because of Sakina. Makofi kwangu. Yes. Mpaka Rocha akakuja akaniomba msamaha. Akaniambia, nikamwambia mimi Roch sijaigombana na wewe, nilishangaa wanikanyaga. Akakukanyaga kweli vizuri vizuri mpaka akanituma niambie kina Senje pole, manake tulichanganywa sote. Wewe ati sasa utaniambia nini? Mimi najua mimi ni threat yako. Na wewe unaogopa mimi nikikukanyaga. Nimekwambia Ukiniongelelea na mafumbo maruani zikiniambia tu ni mimi na kukujia na wewe na yeko nimekuweka ndani pia, maanake nimekuona wewe mbangu bangu, mnafiki mkubwa wewe. Yes, Anayeko wewe ni mnafiki mkubwa, hati marafiki, marafiki wanafiki. Mimi hata mtu nisikia nimesengenya marafiki zangu. Mimi sisengenyi marafiki zangu. Eh? Mimi kuna marafiki ambaye najua hawa siko close naweza wasengenya. But people I know I need them. Utanipata nimewasengenya, nishakaa nikasoma, nikajiita kamkutano, ati marafiki hilo, marafiki ukwaju. Eh? Ayeko wewe na pia una marafiki, eh? Ama wewe ati pia una marafiki. Sio wewe ulinipigia simu ukaniambia she's the most biggest woman, usimtetee, mwache. Akatoroka akakuja kutufuata huko ati I want to be among this family. Midhiti. Selina wewe na nitengeze nini? Nitengeze ama ukanichukulie kama unitengeze chai? Nilikuwa nimefika wapi? Ka rekodi kalikuwa kameisha. Kalikuwa kameisha. Kalikuwa kameisha na kalikuwa kajaisha. Sasa ni nini mtatuambia? Ya, hatuambii chochote. Ati unababaisha mafala tu. Eh? Unababaisha mafala. Nimekwambia unababaisha mafala. Eh, ati unajifanya ngwiji. Nilikwambia sisi ndo mangwiji. Wewe ni ngwiji tu akujua uogope na bangu bangu wako kama huyo Anayeko. Gasia mpaka umenitoa kwa mada yangu ya kuanalyze leo nisianalyze. Ati unajifanya sisi ndio content. Content gani? Hata si afadhali useme Diana ni content ya kuja hapa na chupi lake la white at least tu nini tumuongelelee kwa nini? Wewe unajifanya si analyzer, unataka kuanalyze watu usiku, wewe usianalyziwe. Mudhiti yo kino. Anababaisha mafala. Atababaisha mafala wake mabangu bangu. Ambao wakisikia ati ametajwa mahali wako kuna wawili huwa hawatoki kila mahali. Na ngojeni niwaambie mwenye platform zenu. Mimi msiwahi ni protect nikitukanwa kwa comment section. Nishamea sugu. Mimi nishamea sugu. Don't feel like you should protect me. Ati sijui kama unanianalyze ama kitu kimetokea. Abundance. Jana nimekuona ukisema protect Sakina. Don't protect me, I can protect myself. Me, I can protect myself mwanangu. Hawa kuja kwa comment section. Comment section ndio kusema waache wakanyage. Kwani wakinikanyaga watanifanya nini? At the end of the day, I was sitting here in the living room. Selina came to visit us jana. Mimi niko kwa live ya Lovers Land, niko hapa na watoto wangu tulikuwa twa watch movie. Selina, ni movie gani ilikuwa twa watch hata sielewelewi, mkanitoroka wewe na Carlos.
Kingsman.
King's Ride. Si umesema nini mwanangu?
Kingsman.
Kingsman. Ah, umesema nini tena? Nilikuwa nimekaa mwanangu, nikatengezewa chai, nikaletwa na biskuti na Selina, miguu juu, nikaweka recliner, nikaiweka hivi juu. Selina akaniambia, "Mom, I'm sleeping tonight, kesho sina cha kufanya mpaka Jumatatu." Nikamwambia sawa. Haya, mara tukaangalia movie, ikafika katikati wanangu wakajitoroka wakaenda kunisengenya huko juu kwa room ya kakake kama kawaida. And then mnakuja kutuambia sisi hatuna maisha. Nyinyi ndo hamna maisha. Nyinyi ndo hamna maisha. Sisi tuna maisha. Tunatembelewa na watoto wetu na watoto wanatuendea shopping. Mimi naletewa tu chakula nipike. And then ni pack pack kwa tins nimweke mwanangu namwambia nenda nenda ukienda kazini utaenda ukakule huko mwanangu. Kwani ni kesho? Nini mnatuambia sisi ati sisi ndio content, sijui nini na nini. Wewe ati wewe.
Change a whole town.
Selina, shut the door. We tuletee sisi ndio content. Leo nitakufanya usiku ubweke bweke kama kawaida. Kulikuwa huko kwa Paulina leo king'ang'ana na Sudo. Ameng'ang'ana, anataka hiyo attention ya Paulina hiyo. Kwa yani ati asipopeleka Lions watano sijui something nini. Yani nikaona nikamwambia best yangu ngoja niende nikamuoneshe hii Sudo tunaijua pia. Huyu ati anaandikiaga watu na Sudo and then anawaambia hii ni Sudo, hii ni Sudo yangu. Anajisahau hii ni Sudo yangu. And then sisi watu washafundishana. Hiyo Sudo unaishia kwa Sudo moja. Unaishia kwa Sudo moja ambayo you don't follow anybody. Unaifollow hiyo Sudo peke yake. Unaangalia hii Sudo amejiita jina gani, una click, unampata mahali nao anaandika yuko busy mahali ambapo anasema if you don't, you know somewhere you don't, they don't like you, don't take yourself, lakini yuko hapo na Sudo.
Yaani tofauti ni sudo, but it's you wenye uko hapo ndo unakuambia wewe wenye unaita wenzako hamna backbone, wewe ndo una backbone. Ati wewe ndo una backbone. Eh? Yaani alafu hawa hii mijitu hii, yaani mpaka wakanyagwe na kitu ndo wafanye kitu. Sijui ni nani alienda kumkanyaga mtu about coins. Nimecheki jana usiku, sijui naona wamemwongezea huyo mtu coins, wapumbavu hao. Wanafanya venye analyzers, eh? Eh? Wanafanya analyzers venye wanawaambia. Eh? Ah, Evake masudo kibao hapa. Kwanza haya mabangu bangu. Kwanza ati ndio ana sudo karibu karibu sita. Twazijua hivi. Thank you, Selina. Ah, nipatie biscuit mbili. We, tuletee kwenda zako ati sisi ndio content. Content gani? Ati watu wamekuja TikTok juzi, wamekuja TikTok juzi, kama ni match tunafanya tunapata coins vizuri. Mi nilifanya match nikapata 2 million na 3 months after nikafanya birthday nikapata milioni 1 na upuzi juu. Eh? Sasa utaniambia nini? Kama ni coins tunapata, kama ni kugift tuna gift pia. Eh? Evake hao watu walikuwa wamenizoea vibaya. Kwanza mimi nilikasirika na huyu ati the last time anataka kunifanya kaa mbaye nini ile story ya monster anataka kufanya yeye ndo okay, me I'm not supposed to do it. Akasahau amejaribu kunipanga sana huku WhatsApp, sipangiki. Yaani sijui hata ni nini kilimfanya akajisahau. Na that time tuko huku, ngojeni niwaambie guys, Roch hakufuata Ati. Roch did not go for Ati. I'm telling you now. Ati ndo alibabaikia Roch. Ngojeni nianze kufunguka. Roch hakubabaikia Ati. Ati ndo alimbabaikia Roch. Awezani bila Roch. Yes, she looked for Roch. Na tulimtumia Arwa. Hey, full stop. Sakina, mbona unaharibu? Pole, pole. Nani alimtuma aenda kanitukane? Nani alimtuma aenda kanitukane huko kwa nani? Huko kwa anaitwaje? Kwa FYP. Salinitukana. Amekula dili na mimi and then anaenda ananitukana. Kwenda zako huko. Ati my friend, ati mnajifanya my friends, eh. Ah, wewe ati lete kitu ambacho cha kuambia kuhusu Senje, Oyugi ama Zibebi. Huyu kuna siku alikuja akanipigia simu ati na naongea kuhusu watu, naongea yes because ameingiza nini, ameingiza huyu Ayeko kwa vitu azimu. Kikanipigia simu ati nenda kwa kina Jailo, kwa kina Jailo wanamsengenya Senje. Kufika huko napata ni yeye ndo anasengenywa na mimi nami nani, nikamrekodia nikamtuma, nikamtumia nikamwambia hakuna mahali Senje anasengenywa, ni wewe ndo wasengenywa. Nikachukua nikamrekodia. Yaani ananidanganya ati nione nini, ati Senje anasengenywa. Ati nimekwambia kama kuna kitu chochote cha kuambia kuhusu marafiki zangu leta. And then sasa tuanze kuaibishana. Tuanze kuaibishana kwa mimi hata niliporudia na rafiki na yeye nilijua wewe ni bangu bangu zuzu, unaandikiwa message na huyu unanitumia. Huyu na ule wa ameandika unanitumia. Huyu yule hata Diana tried kuerevusha. Uerevu kiki, and then unajiita smart, unasema umsomi wewe. Anataka kuja kutupanga hapa. And then huyo rafiki yako anakuja kudanganya kwa. Mimi nilisema ukinichokoza ndo huwa naropokwa. Mimi kama hujaingia anga zangu vibaya, mazee tutaheshimiana. Na guys, chunguzeni watu ambao wanapigana nao vita. Ni huwa wame na msinisafutie silaha. Kwa nini anaingiza wengine? Yes, nitawaingiza kwa sababu hiyo ndio silaha yangu. Nimesema. Makofi kwangu.
Sakina, nifungue mic ama?
Ongea. Hata
Mwenye nifungue mic. Hapo ambapo moderator wako wajiheshimu.
Wewe ndio utajiheshimu. Moderators wangu hapa utakuja kuwapanga.
Ango nasema. Sasa kuna huyo kijembe kampini huyo Mwenye atwa nani Green Mamba, huyo Green Mamba mbwa mmoja mshenzi.
Haya.
Yeye ajifanya eti bosi bosi. Ubosi gani ulionao wewe unyoa bembeaji? Eh? Wafanya kutuma watu, wafanya kutuma watu.
Wewe ongea, maana usiku utajisahau, uende huko kwao ufukuzwe shauri zako.
Sakina saka mimi niongee. Sasa uniache niongee.
Ndio nakwambia ongea, lakini usiku utajisahau, pombe zikupeleke huko uende ukafukuzwe, utajua mwenyewe. Ongea.
Hata tujua mwenyewe, hata sijua nitambue, hatujua ni damu, hatujua ni usaa. Ananianzia wapi yeye? Kinyago cha mpapure.
Ah, ongea.
Hanijui, sijui.
Umesema
Akwende. Mimi ananianzia wapi eti na kwa lipi? Huyu shangazi Maria anayefanya kazi 24/7 ndio uje urudishe watu hapa na baji yako ya Green Mamba. Mshenzi wewe, unatumika kama mbwa koko, bloody fucking wewe. Mbavu, ngoja na ngoja na mute mute na mute.
Mute, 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 mute. Nimekumbuka kitu. Ngojeni niwaambie. Na Merupriti kumkanyaga nani? Kumkanyaga huyu Anayeko about badge. Anayeko started it. Guys, Anayeko ndo alianza kumtukana Merupriti about badge. Tulikuwa hapo, mimi nilikuwa naifunga mdomo wangu. Yes. Alikanyaga akasema nimeongea imenitoka. Si badge sio nzuri, inakaa vibaya. Mbona majisahau? Tulikuwa hapo live, sijui ilikuwa ni yangu ya Ati ama ni ya Kuni. Umeona? Akakuwa pale akaongelelea baji ya nani ya Merupriti vile anataka. So msiseme Merupriti asikanyage badge, she has every right to retaliate. Hey, kizungu hicho mwanangu hapo sasa.
Alafu ngoja nikwambie, namshangaa yeye ile alisongonyoa baji akaisongonyoa vizuri sana, akaisema yeye baji yake yakaaje, baji kama nini, baji kama nini.
Baraka.
Hata pia sie sikuipenda kwa kweli, baji yako hatukuipenda. Na huyo Swaiba ndo alikuwa wa kwanza kusema baji yako haileti shangwe. Alafu leo ndugu yangu ndo kamfanya swahiba huyo yani yeye una we huyu mwanamke sijui akili zake ziko mkunduni ama ziko matakoni, mbwa eh. Ah, ni mute za kina, mimi mambo yangu ndo hayo hayo.
Aya, mute, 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 mute.
Mute.
Aya, jamani mwacheni dadangu huyu. Mfunga. Ah, jamani mweleweni. Yeah, I know, I know. Fulani, I know, I know. I know kabisa. Mwache hapo hapo. Yeah. Ah. So, nini? Anaitwa aje? Yeye ndo alimchongoa, siku yake imefika. Amechongolewa. Si ngoma draw. Ukinibipo na kupigia ngoma draw. Kwa hivyo wale wanasema oh, sijui Merupriti, Malkia yuko zake mweleweni. Sijui Merupriti anaingililia, ingilili Merupriti anafanya kazi zake sijui wiki mbili, wiki tatu, akipata time akuja tuhangaishe TikTok wiki moja and then apotee tena. So kwa hivyo hii wiki ni kama tutahangaishwa hii weekend. Alianza juzi vile inafaa. So hiyo ndo chance amepata. Yeah, yeko akiwa kazini atakuja atapanda live akijisikia nipeni mic niongee, akamburuzia Merupriti badge vizuri vile inafaa. Hiyo ndo time nilimtumania ile picha ya nini ya Merupriti ya Sidiria.
Ndio, ngoja Sakina, mimi hata siko ngwada. Ngwada zangu nazikunwa kwa nani? Kwa mpangilio. Alimburuza bese yake kwa sababu ya baji yake. Mpaka akasema baji yake akanani, si ndio maana anamuita Green Mamba.
Sema ni mbaya, angalia they were not even friends.
Ndio, namuita Green Mamba.
Malkia nitakutoa.
Yeah.
Saizi anaitwa aje? Huyo huyo ati huyo Anayeko alipotengeza badge alifungua live yake watu wake wakaenda, and then walipoenda pale akaeka hiyo badge pa, akasema guys what do you think? Atisi alimwambia sasa hii ni badge aina gani? Inakaa Ford Kenya. Kwani hiyo jina ya Ford Kenya tumetoa wapi? Si ni Ati ndio alimgoa nayo, lakini si ni kweli aka Ford Kenya. Na mimi nikarekodi nikafanya nini? Nikaenda kuichezesha kwa live yangu, nikasema lakini ni kweli lakini ni kweli nini baji yake inakaa vibaya. Na ngoja nikwambie, subiri nikwambie saizi, mi sitaki kubaki na kiwewe kwa roho. Nani anaitwa aje? Ati kwa taarifa yako, unasikia? Kwa taarifa yako, mimi nimekuwa na pok pok Anayeko toka kitambo.
Sasa ngoja nikwambie, wacha vile unasema sijui mtu hakutaki. Mimi nilianza kumpoka nilipomjua ni mtu wa aina gani. Nilikuwa namtibua tibua. Eh, yeye mwenyewe yajua alikuwa anamtibua tibua. Sasa wewe mwenyewe ukisema sijui you are forcing yourself. Yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe ashatumana kwa nini Sakina ananichokoza? Nilikuwa namtibua tibua namuonesha sina siko anga zako bana, usinileteletee unakuja kutufuata nani anakutuma wewe? Eh. Nilikuwa namtibua tibua vile inafaa. Uliona vile nilimwanalyze na hiyo badge. Nikasema hiyo picha imekaa hivi, ameinua mguu, akakaa ambaye anataka kutoa ushuzi hivi. Mimi ndo nilisema.
Alafu hiyo miguu na tena hiyo miguu habari zikufikie, si ndo yetu anawekwa anawekwa gani?
Eh. Nilisema nilianza kumtibua kitambo, kwani urongo?
Habari zikufikie hiyo miguu pia ipake rangi, ipake rangi ifanane na nani yetu nini hiyo, iwe pamoja na hiyo hiyo green mamba. Iwe pamoja paka miguu rangi, maana iendani ndugu yangu wewe mwenyewe choka mbaya.
Haya, mute. Na she read the room. Ati anayeko read the wewe ndakudrop sasa hivi.
Ndio. Ani mute basi.
Anayeko read the room. Wacha vile anakwambia sijui kazi unajipendekeza pendekeza. Yeye ndio alikuwa anajipendekeza kwangu. She read the room. Mimi nilikuwa nampa makavu. Eh. Namwambia anga zako tuko nazo bana, we vipi? Eh? Eh, nilimwanalyze na akaenda akaambia Sakina akaenda kulala. Sasa wewe hapo ukiwa makini, mimi nababaikia, ndio bwana anibabaikia. Eh, mimi unaniona hiyo live yako ukiwa nikija ama ushai kuniona akiwa kule kwa Beauty, hata kabla sijaburuza Beauty nikiwa kule wao alienda kufuata zini kuweka kutafuta followers. Huyo mtu ambaye yuko na hiyo niko mpaka na namba yake, ushai kuniona nikiwa yeye ndio hujileta, na akijileta akija na nini na kimbelembele na mtibua tibua. Na mtibua tibua, maanake alikuja akaanza kumokota rafiki yangu. Wewe umejileta alafu wataka kuokota rafiki yangu, wataka kutuonesha wewe ndio kusema na umetumwa. We utakuja kutupanga sisi ni family, tulijipanga kitambo sana. Rudi kwa familia yako huko, birthday yako ikiisha.
Ndio.
Nimeongea. Ah, ongea Malkia.
Alafu ngoja Sakina nikwambie, alafu kuna huyo mbwa mwingine huyo magulufagia, mbwa koko wewe usojitambua. Magulufagia, jiangalie ndugu yangu, nendo kanunue mambo mazuri ujipake pake, maana unavyotisha. Macho wengine angalia huku, kwengine angalia huku. Jiangalie mpenzi eh.
Macho gwinyo.
Upo huyo magulufagia mamae, mbwa mshenzi.
Macho gwinyo.
Ngoja ni mute mpige kupula maji za huyo huyo anajigaunye shenzi mmoja.
Ah, Machogunyo naye mwache ule mwelewe tu. Jamani, usiku tuko kwa Millennium birthday tonight. Tutakuwa huko kwa Millennium, nitakuwa na backup yangu and then kwa Zibebi pia kuna event fulani tutakuwa nayo huko. Main yangu itakuwa kwa nini? Kwa Zibebi. Haya, kuna mtu ana swali? Nishachoka, wanangu wanataka kwenda kunini? Nataka kwenda kupikia wanangu sima na kabeji. Nataka kwenda kupikia. Thank you Shaniko. Nataka kwenda kupikia wanangu sima na kabeji. Kuna mtu ana swali ama kuna mtu anataka kuongea kitu chochote? Muli, I hope umeelewa kwa nini nilidrop ati. Yeye ndo alinianza. Yeye ndo alinianza. Sawa? Yeye ndo alinianza. So na mimi tukapelekeshana. Ndio maana nini?
Sakina sahii watu waongee vile wanavyotaka, fungua wafunguke.
Watu wasipangwe bana.
Saizi sahii ashamaliza, watu waongee wanavyotaka. Eh,
Mimi huwa si analyze nini weekend. Si analyze hii nini? Hii record what Ati said ili nilibidi leo lazima niongelelee kwa sababu it made me realize huyu Anayeko anakuja kuchill na sisi, hatuna shida na yeye, and then
ndio tena hapo hapo kwa Anayeko, turudi hapo hapo kwa Green Mamba, huyo huyo, turudi hapo kwa Green Mamba hapo.
anaenda kumwambia Ati vitu za urongo.
Ehe.
Yes, me I will not accept it. I will debunk.
Ye mwenye yani yababaika, unababaika mama, unababaika, yani hela zako zinakubabaisha, unababaishwa na pesa yako mwenyewe mwenyewe, choka mbaya, hata uweze jivalisha.
Sawa Maridadi. Aja ile ya backup na backup.
Jiangalie miguu ulivyochoka mpenzi, alafu ngwenda chukua picha Green Mamba ukajieka, tengeza miguu kwanza. Au unajua eti post yangu ivaliwa na matajiri. Una utajiri gani we? Mshenzi mmoja bwana girl.
And then haki ya Mungu Anayeko ni mtu mbaya.
Ni nyoka, nyoka ndio nakwambia, namuita Green Mamba.
And then Alafu Linaenda kwa platform nyingine, sijui alienda kwa TikTok ama ilikuwa ni ya kina Edna, akaandika ati everybody can wear my badge apart from V8.
Nyoka mbaya.
Ameivaa na haitoi na umpeleki popote kwa sababu unapelekeshwa kama mkokoteni na ati na ndo maana ndo maana haitolewi.
We yabebwa, yani anabebwa yani hata mkokoteni yeye anabebwa mpaka na mabodaboda. Yaani huyu Green Mamba yabebwa mpaka na mabodaboda, mwiteni Green Mamba, abebwa mabodaboda. Yaani una maana huna.
Na V8 amesema
Yaani tunakudharau na pesa yako, tunakudharau mpaka siki na malikia, we uogopi? Mshenzi wewe, mtu mzima ovyo. Yaani unabebwa pumbavu, pesa yako wenyewe inakuangaisha. Bloody fucking shit.
Umesema bloody fucking shit.
Mbwa. Ndio.
Wacheni.
Mpumbavu mwanamke, mi ninachoka. Yaani anapangwa hela yako, unapangwa na hela yako wewe
Mwenyewe
Ah, Sakena hajui kupigania maiki.
mwenyewe ujijui. Yaani yupo yupo tu, yupo yupo, ajijui akaenda huku yuko, akaenda huku yuko. Yaani ajijui yuko wapi.
kwanza kama sijaelewa sijui.
Pumbavu.
Hebu tusikie Sakena maoni yake ya mwisho. Sakena, kuna kitu ulikuwa useme, ni aje Malkia?
Sasa ashanitoa kwa mada.
Niambie mpenzi.
Sasa unajua
Nimecheka ati anchoka mbaya.
Mshachoka mbaya.
angeunga hata alikuwa anacheka nikiongea yanikata, ikabidi tu nimwache.
Sakena, hiyo story ilinipita na nimekuja nimechelewa leo. Ah, nilisikia ati uli drop ati and then ukatolewa moderator, mara
Ndio. Ndio.
Malkia
unajilazimisha
Hapo Malkia, hapo Malkia, hapo kwa blood fucking shit.
yes.
Drop drop, usirudie tena maana nimecheka. Sitaki, lakini nimecheka. Sitaki tena bwana, nimechoka. Wazitoa wapi hizo blood fucking shit?
Mimi mwenyewe nimeshindwa kunini ikabidi nicheke eh.
Mimi nimechoka Onesmus, nimechoka mbaya.
Hiyo withdraw, hiyo withdraw, withdraw kabisa,
eti blood fucking shit.
Ndio.
withdraw.
Yeye mwenyewe ajifanya fanya tele mwenyewe bloody fucking shit.
Ah, sijaisikia maisha yangu. Basi
Wewe ogopi?
Achoka mbaya msemo
naichukua hii ndio
Ah,
yake hiyo.
nakwambiaje?
nimechoka mbaya.
Mimi ndio nitakuwa naitumia sasa, nisikie mtu yote akitumia. Nitakuwa naita watu blood fucking shit.
Bloody fucking shit.
Thank you, nataka kushuka.
Ndio.
Anatumiaga hiyo mpaka anasema choka mbaya, nishachoka mbaya.
Ah, nimechoka na my life.
Mchoka mbaya.
Choka mbaya. Ah,
Mama mlevi mambo.
Yeah. Siku hizi amepotea hata afungui ni fyetu nani.
Afungwa wapi si amemaliza nini na za pesa zile alichangiwa juzi huyu naye. Endelea na analyzation.
Mi watu wengine hata naongelesha ni watu wakalambe mtundu na huko.
Kwani Muli sasa umeelewa why I dropped her?
Ah, mimi sikuwa najua, wajua kwa nini? Sikuelewa, ndio nilikuwa na maana ule Mercedes alikuwa anataka
Kwani pombe gani hiyo bei kali hivyo na kunywa nimalizie hizo pesa?
ndio nashangaa, nilisikia ukianaliziwa nawe. Sikia, nilisikia nani Mercedes ndo alikuja pale lakini alikuwa hajui kueleza, unaelewa, kwa live yangu.
Sasa si wani analyze kwani?
Ndio nataka nijue mbona mkiwa moderator huwa hamwezi kwa nini? Kwa sababu nikikuweka moderator, kwa mfano Magda kuweka moderator nani yake anajua sote.
Muli na venye pia wewe ukiwa na moderator unapenda kudrop watu. Muli anaongeanga ni kama yeye abusing power za moderator.
No, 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 no. Na dropigi moderator ameni drop.
Muli, you drop people all the time.
Sikudanganyi. Yes, kwa moderator mimi napandaga pale juu juu ya moderator mwenzangu. Nishaweka hiyo specific. Usiniweke pale juu.
So una set example gani?
Na set example, huyu alienda kumdrop ati na wajua ni mimi nikiingia, no sorry, sikuwa nimeipata hiyo nini hiyo kanda venye ilikuwa.
Thank you, honey.
Nilikuja saa baadaye ndo nikaelewa walikuwa wanadropiana kwa nini, kwa sababu nilikuwa nasema huyu ndo alianza, mimi nilipata pale kwa ATK, alafu sisi live
Hata Paulina pia alikuwa anasema kwa
sio kewa ile pale mimi hata niliingia hiyo live but niliingia baadaye kabisa, hii vita ishaisha, tuko stories zingine tofauti za kupika samaki and all that normal stories. So kesho yake ambayo ni jana tunasikia kuna player pale kwa ATK. Ndio mimi jana nilipopata chance nikafungua live nikasema mkipa moderator na huyu mtu amekuweka moderator, inamaanisha anajua nyinyi wote huwa muelewani, si ndio? Nyote ni marafiki zake, unaelewa? So ndo Mercedes akapanda pale juu, lakini Mercedes alikuwa gwada, hakuwa anajua kueleza ile kitu, unaelewa? Sasa kila ndo alikuwa anaeleza saa hizi, huyu mcha alieleza saa hizi vile kulienda, wakaanza kutopiana,
thank you.
Thank you, Grande.
Thank you,
umeelewa
unanipata?
Sandy.
lakini
Eh, ndo nashikashika nikasema balaa, lakini nyote si wanafiki.
mi si mnafiki Muli, mi si mnafiki.
Maanake wajua nimekuandikia vipi? Mimi nimekuandikia hapo nikakwambia usimtukane Ayeko kwa sababu Ayeko alikubega akakwambia please Sakena. Meaning she's your friend. So wewe sasa hivi unaeleza
Kwambia mtu please inamaanisha ni rafiki yako.
But na sikuwa nimemtukana,
Ile zile. Yeah, because unajua kwa hiyo live ya kurekodiwa, yes.
sikuwa nimemtoa.
So ndo nilikuwa namwambia, nimekuja hapa nikaambia Sakena, vipi usimtukane Ayeko kwa sababu Ayeko hakutukana mimi because akicheza alikuwa anacheza rekodi. Nikamwambia nilisikia pale kwa TK vizuri sana akisema please, mpaka akaambiwa na Kijaluo na ati please makachieta, yani utakataka una please nini, toa hii mwanamke takataka kwa nini kwa moderator.
Yes.
Ndio ni sasa mimi nikafikiria wewe unamwataki nani Ayeko kwa sababu amekutoa moderator, kumbe mko na zenu, unaelewa? Ndio kushika pole pole.
Umeelewa kwa nini sasa nimemwataka? Umeelewa kwa nini sasa nimemwataka?
Lakini hizi vitu navyo mimi nimechoka, hatuendelee,
Mbaya mbaya,
Eh?
nimechoka.
toka mbaya,
Blood fucking shit,
Na Sakina, si nilikuwa
bloody fucking
blood fucking shit.
nimesikia ati pia wewe ati ulikuwa umesema kama kuna baju na vani hiyo.
shit mwenyewe, bloody mchoka mbaya.
So nimeelewa mimi saizi nimeelewa, lakini blood fucking shit nyote.
Nani? Da, mimi ngoja nikwambie vitu nilisema hiyo siku mchana.
Haya, you want anything here?
Hebu mute kidogo Muli.
Ngojea Muli, ngojea mute Muli. Magda, hii vita ilianza wapi? V8 ni analyzer. Sijui V8 aliwaanalyze nini, mi sijui. Sijui, nasikia V8 aliwaanalyze walikuwa wana sabotage badge yako something like that, wakaenda wakatengeza ile yao ya sanamu kichwa kirefu kama nini visigino vya Wakamba.
Yeah.
Unaona? Sasa V8 I think she called out Kunilicious akasema Kuni, angalia saizi wewe ndio umebaki nayo hiyo peke yake nani ni kama walikuwa wametengeza wasabotage nini ya Magda and then saizi wamevaa ya Menace, wewe bado umebaki na hiyo, umeona? Cause hata ati alikuwa amevua. Sasa walipoanaliziwa ati hakupenda usiku akafungua live aka call out nani V8 akamkanyaga. Unaona, akamkanyaga akasema hey, kwanza sijui vua hiyo badge ya best yangu, my best friend yenye umevaa. Best friend ni nani Magda? Yeah.
Lakini ati alisemanga yeye ana rafiki TikTok.
Ndio
Sikiza sasa nikupeleke mimi na mtaratara, usiniinterrupt.
mnafiki mkubwa huyo Magda.
Eh? Sawa. Sasa aliposema hivyo and then Anayeko
Wewe naye Magda ni follow back,
Nyamaza Malkia, nawe tulia.
Malkia, nyamaza.
ni follow basi. Ah.
Ati manani Ayeko amekuwa your support V8 like almost over nearly 2 weeks kama V8 amevaa baji yake, umeona, hakujawahi kuwa na shida, but kwa sababu V8 amewaanalyze kuhusu wewe hiyo baji yako na ile yao, na hata V8 hakuwatukana, ati akashika ngori mnaita nare eh?
Yeah. Yeah, akashika nare.
Yes, and then akasema ati avue. Do you know what happened? Mi nilikuwa nishapiga bia zangu kama mbili tatu. Hiyo mchana yake Magda, nisikize vizuri, kwa nini nimeingililia hizi vita. Mchana yake sina vita na ati kina nani kina FYP kina Kinyanjui wana analyze, kuna clip walikuwa wameturekodi I think kwa Zibaby wanachezesha hiyo kitu kuhusu gifting. Susan Karanja akapanda akasema hizi tap tap hata wazisaidii sijui nini. Susan akawa anatuelezea tap tap inasaidia aje nini na nini. Kinyanjui akawa amerekodi I think wakawa wanachezesha pale. Ati sudo yake yenye ashaini gift nayo akaniambia hiyo ni sudo yake. Magda wanisikiza?
Nakusikiza.
Akaenda pale akanitukana na sudo ambayo mimi naijua.
Ah, na hiyo sudo.
Oh yes. Na hiyo sudo amekuwa yabadilisha jina every week. Akanitukana nayo nikasema ah, huyu sasa yanitukania nini? Mimi nikaenda hapo kwa hiyo live. Nilipoenda kwa hiyo live nikafanya nini? Nika scroll nikapata hiyo comment, nikaeka gun bunduki tatu zile za green, nikaitag hiyo sudo na nikaeka bunduki tatu kumuonesha nitamshoot.
Utampiga risasi ya mkundu.
Yes. Sasa mimi nikarudi huku kwa V8 na sudo, umeona? Kurudi huku kwa V8 nampata ati kumbe you are double, yuko huku kwa V8, yuko huku kwa nini na hiyo sudo. Ah, mwenzangu nikaingia na real account yangu main nikapanda. Nilipopanda nikamwambia wewe wewe, si ulikuwa hapo Magda? Si ulikuwa?
Yeah.
Nikamwambia hiyo studio unaijua, umeenda umenitukana nayo na unajua tulikula dili mimi na wewe hivi na hivi na hivi, kwa nini unanitukana? Na nikashuka. I just wanted her to know nimejua unanitukana na kuna kitu kimefanya.
Yeah.
Sasa usiku Magda, baada ya V8 kumaliza hiyo analyzation, kwa sababu kwa comment section alikuwa anatetea ati kwa hiyo na hiyo sudu hapo kwa V8 anajitetea kama kawaida yake.
Anajiteteanga na Sudo. Mi sijaiona mtu anajitetea hivyo na Sudo.
Kama leo nimepata kwa Paulina yajitetea na Sudo, nikamwambia si ukuje na real account, akatoroka tena.
Akilifani.
Sasa alipomwongelesha nani V8 hivyo usiku,
Wewe social joker, si unipatie manigani moja na ulipa 1.5 million. Patie manigani moja nitoke hapa.
nani
Huu mbona aendani mkinde na nini? Nicho kitu mtoe manawa. Nipatie manigani
Huyu
Magda?
moja wewe.
anatupoeshea chai.
Magda.
Muli tulia.
Magda, nipatie manigani moja nitoke bwana.
Nilikunywa zote pombe zikaisha. Ah, ah, tuendelee Sakina.
Blood inaitwa aje malkia nikumbushe?
Blood fucking shit.
Bloody fucking shit.
Blood fucking shit. Haya, tuendelee pole.
Ndio.
Tuendelee.
Hiyo hiyo.
Lakini huyu
Tuendeleeni.
Haya.
anapoesha chai juu ni ya rafiki yake. Muli pia wewe koma.
Amtambi rafiki yangu nikiwa hapa, yaani nataka kuharibu
Na kama umetumwa Muli,
Kama umetuma Muli tuambie, acha kujifanya manigan manigan.
hii chai.
kama umetumwa utatukoma.
Ndio.
Kwa sababu Muli, kuna siku tulikuwa tukupanga mimi na Ati. Unajua mimi na Ati tulikuwa tukupanga.
Ah, Yesu Baba.
Yes. Tupigiana simu mimi na Ati. Ati ananiambia ngoja nikamwambie Muli afungue live tuumishe kina Roach. Ati tunakuja huko. Wakumbuka tukidropiwa. Michezo ya town nimeshaisoma. Very good student. Muli ukisema ulikuwa upangu uambiwi what to do. Tulikuwa tunakupanga, tunaongea huko kwa WhatsApp. Ati yotaka kumuumisha Roach. Roach mpaka anakuja na to drop. Wakumbuka?
Eh, kuna siku alikujanga akawa drop Muli akamtoa moderator.
Wacheni nitoke jamaa, sitasaliti marafiki zangu, wanafiki wenzangu. Niko team Roach na Ati mpaka kieleweke.
Ngoja Onesmus.
Ah, mpaka nywele zitoke.
Yaani mpaka kieleweke.
Ngoja Onesmus, ala ufungue tena kama vile jana.
Wacha nishuke, I will never salute
Sasa usimwage unga.
Ufungue kama vile jana tukakutana.
my kikosi changu, sitakisaliti maisha yangu yote.
Sasa polepole.
Usijaribu kukisaliti na uko na birthday inakuja.
Sisaliti kikosi changu.
Usisaliti.
Hebu shuka, kuna birthday inakuja.
Hata birthday si muhimu. Si muhimu. Hao wenyewe ndio watanivurugia hiyo birthday, wewe nawe sinawajua.
Na kukumbusha tena Muli bloody fucking shit.
Si mabeste zangu.
Thank you.
Hapo sasa. Haya,
Haya,
Ndio.
Magda, chukueni kipindi juu.
Sakina endelea. Huyu Muli anatupoeshea chai ya marafiki zake.
Endelee.
Haya, mute mute Muli.
Kusema ukweli nimepigiwa simu na Roach nikaambiwa Muli enda ukaharibu.
Hakuna kitu kama hiyo. Roach hata ni kama hata hataki kujiingiza kwa hizi vitu. Tunasoma watu. Ni kama hata yuko hizi anga za vita sasa hivi.
Na mimi siko kwa hiyo.
Sakina endelea, ilikuwa inashika vizuri. Huyu Muli anaharibu.
Endelea, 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 endelea.
Ah.
Ay, sasa Magda
Endelea, mimi niko hapa juu.
Mm.
usiku sasa ati si ati ni popo ya wanga usiku, si unajua popo ndo mapopo ndo wananga usiku.
Eh, popo ni bat
Unajua mapopo
Popo, alafu popo ana sare
mwanangu, najua hiyo popo.
popo ni bats.
bembea tu.
Mm.
Sasa akafungua live na uchungu akamwadress V8.
Mm.
Read with me, thank you. Alipomwadress V8 kuhusu badge, mimi nikasema huyu ati anamwadress V8 kuhusu badge. Huyu Anayeko huwa yuwashindana V8 huku kwa lives zetu mpaka anamgift na V8 huwa amevaa hiyo badge. Why now?
Mm.
Jua ameaddress. Sasa ati alikuwa amesema ati you are wearing my best friend's badge na unatu analyze, and I'm like huyo best friend na huwa you are supportiwa na nani na Anayeko, why now? Kwa sababu mmeanalyziwa. Na hata huyu V8 hakuwa amemwanalyze ati hiyo siku, mpaka hata alikuwa nini hakumwanalyze. Ah, mwenzangu nikakumbuka ati nimekupata ukinitukana mchana, ngoja sasa hii na mimi niingililie sasa.
Yeah.
Nikafungua live nikabandika, hata sikuwa na baji ya hiyo ya Anayeko, nikaitafuta nikaibandika hapo, pa, nikasema tutavaa by force, unatuambia kama nani? Sasa hapo ndo tukaanza vita, nikakanyaga nikakanyaga vile inafaa, kwa sababu nalipiza vile nimekanyagwa mchana na kuna kitu nimefanya. Sasa mimi nikavalia hizi vita za wenyewe nikazichukua pia nikalipiza vile umenitukana mchana kwa comment section, na mimi sikumtukana, nilimpa makavu na nikamwambia Anayeko, kama wewe ndo umemtuma nani ukuje useme. Na unajua nini Magda, Anayeko hapo amemtuma ati.
Mm. Ha!
Yes, nimesema wamalize birthday haraka tukuje tu address. Hakuwa amemtuma ati, ati ndo alimfuata Anayeko akamwambia you need to tell her To remove.
Alichukua usukani.
Anayeko akaandika very long message. Niwasomee?
Hebu tusome.
Ngoja sitasoma. Akamwandikia V8. Very long message, you remove. Unajua V8 alimwambia nini? I will not remove you. Nipeleke kwenye unataka. Sijui alimwambia sitoi. Yaani alimwambia sitoi. Na V8 akamblock. Sasa hiyo hiyo siku mimi nikiwa live, ati yuko live. Anayeko akamwambia ati venye amemwandikia V8. Sasa wanataka kumwaibisha V8 ati amesema umeandikiwa message, eh? Mwenye baji amesema uvue. Nikajiuliza mbona huyo Anayeko amwambie ati the message V8 amemjibu? Umeona? 'Cause V8 alimwambia sivui.
Yeah.
Mbona why now baada ya ati amenitukana? Alimwambia kwa nini umeacha ati anitukane ndo kuja uniambie nivue badge? Ungekuwa umeniambia kabla hajanitukana ningevua, lakini nimetukanwa, nimeitwa stupid, nimeitwa illiterate, sijui ni zote hizo. And then unakuja kuniambia na V8 avui badge. Na wale wanamwambia nikilazimishi havui badge, haivuliwi mpaka birthday ishe. Na hakuna mahali V8 atapelekwa. V8 ashasema havui badge. Ivuliwe kwa nini? Atavua hata mkisema sijui ajipelekeza.
Alafu mwenye bagi huyo, alafu mwenye huyo birthday kablokiwa.
Mute kwanza, mute wewe. Mkisema sijui anaonekaniwa mjinga, wacha aonekaniwe mjinga, lakini amesema mwenyewe sio mtoto. Ataivua saa ile atataka. Hata watu walivaa ya Magda wako ambao wavae, walivaa kwa sababu ya kumsupport Magda na Magda kutukana watu. Unaona? Yes, haivuliwi. Na Magda alipokosana na Diana, Diana akajitoa. Na hakuna mahali Magda alimtukana Diana. Diana hakumtukana Magda, alisema nimejicut off na watu wa baji nini na nini na nini na nini. Kwa nini sasa ya V8 ni kwa different? Kwa sababu yuko Kenya, mnataka kumtawala. Havui, hapavuliwi baji na mtu yoyote. Sasa Magda hiyo siku huyu nani, tukafikiri hii vita ikaendelea the following day, tukafikiri huyu Merupriti, sorry, huyu Ayeko atakuja aeleze kitu, ati akawa amefungua live. Unaona? Magda anakuambia mimi Merupriti did not want ati katika hiyo live yake. Upo nimewaambia wamalize birthday.
You mean Anayeko, you mean Anayeko.
Anayeko, yes. Anayeko did not want, alitime saa ile ati yuko live, akafungua live yake. Hata hakudhani ati nani, hakudhani ati ata drop live akuja huko. Ati mabeste beste tekesha. Yes. She was shocked kuona ati amefly in.
Kwa hivyo unasema ati ana force you best friend.
Sasa mimi hata kuna beste ya Ana mwingine alinipigia akaniambia, Sakina, achana tu na hizi story, unaona venye ati is trying to do. Nikasema okay, nimeacha. Umeona? But mpaka nimesikiza hii audio venye ati alisema, nikajua this is coming from Anayeko. Umeona? So hiyo siku mimi niko hapo, niko kwa hiyo live ya Ann. Nikavurutwa na moderator Magda, nikapanda. Nilipopanda nikasema mimi sitaki kuwa hapa juu, nataka kuwa chini. Unaona? Nilipo drop si ati akanianza. Akaanza kunirushia mafumbo, ananifinya, sijui hey, some people wanajiforce, sijui nini na nini. Nikasema huyu vipi? Kama hutaki kupanda mbona uunge decline? Nikatuma request nikasema sasa nataka kupanda. Nikaandika hapo kwa comment, up me now, nataka kupanda. Wakani decline. Unaona? Sasa mimi sijagombana na ati, sijamtukana, nimeambia tu moderator mimi sitaki kuwa hapa juu, niko sawa hapa chini. Na hata siku hata nimesalimiana hai, nilifanya tu kuvurutwa. Ati akaendelea. Magda, nikakumbuka mimi ni moderator. Nikasema huyu ngoja nitamzima. Nikarudi na main account. Nikakuja nikamdrop. Unaona? Kwa sababu anitoi mdomoni. Some people fucking illiterate twat. Sijui kujilazimisha, sijui nini. Na I'm like huyu anaongea nini? Before hata malize nikamdrop tena.
Ilimwasha.
Nilimdrop mara ngapi? Vibaya sana. Nilimdrop mara 4. Wakasema wacha ni block huyu mwanamke.
Rocha akamwambia huwezi block moderator, ikabidi Anayeko anitoe moderator, sijui kama ameniblock atajijua mwenyewe. Sasa until bese ya Ann mmoja akaniambia niachane na Ann, akaniambia tu vizuri, Sakina usinini cause hujagombana na Ann hivi na hivi na hivi. Mimi nikamwambia sawa. Sasa hizi audio watu wakizichezesha wanachezesha kuanzia pale mimi nilianza kudrop nani ati naonekaniwa mimi ndo mchokozi. Umeona Magda? Hawachezi ile ya mwanzo, mimi nimevurutwa nikasema sitaki kuwa hapa juu, I'm good nikiwa chini. Ati akaanza kunikanyaga mimi nikiwa chini. Sasa ndo mimi nikamdrop. Sasa hii clip ambayo inaitwa aje? Hii clip ambayo imerekodiwa kila mtu ambaye anaicheza, ati alisema maneno ambayo Anayeko huwa anatoa katika hii squad yetu anapeleka ya urongo. Yani she is making Ati believe mimi nagombanisha na marafiki zangu Magda.
Oh, anaanza kuona ati anaanza kufanya ikae ni kama unagombananga na kina Zibebi na kina Oyugi na kina Senje. Ati anajua siri za ndani.
No, hakusema hivyo. Sasa mimi ndo najua siri za ndani zao Magda. Mimi sasa ndo najua. Cause sisi hakuna si, who will even trust Ayeko kusengenya naye mwenzangu eh? Who will even trust Ayeko kusengenya naye?
Wenyewe hakuna mtu
Sasa ngoja nikwambie. Huyu ati alisema kitu ati si hata huyo ati mimi sasa si anajaribu kuwagombanisha huko kwenye huo unaenda kuchili nao, ni kama mimi najaribu kugombanisha kina Senje na Oyugi Zibebi Anayeko.
Kina Oyugi ati wasisupport Ann.
Ya, umeona mazee udemu alijileta kwetu because alitritiwa vibaya na ati Magda, true story, ilikuwa platform ya ile time nilikuwa nimeshikana na kina Ati tukianalyze pale kwa kuni. Huyu Anayeko wakawa wanaongelelea Merupriti. Meru huyu Anayeko akafungua mic akasema hata kama sina shida, niko na shida na Merupriti, hapo munamwekelea. Unaona?
Yeah.
Merupriti Anayeko mic ikazimwa. Mic ilipozimwa mimi nikasema lakini simu mwache aongee. Ati akanipigia simu huku nyuma akaniambia Anayeko ni fake. Eh? Kigonganishi. Sijui nicheze chini. Si nikacheza chini. Nikacheza chini kwa sababu mimi nashangaa ni marafiki. Anayeko yatetea Merupriti. Ati wanamshautia kweli hapo. Mimi sasa si nishaambiwa nicheze chini. Si unajua huo mchezo wa WhatsApp group vile huwa inaenda.
Yeah.
Nikacheza chini. Nikasema sawa, Anayeko ni kama ali read the room. Akatoka, akakuja huku akatuambia yataka kujoin group yetu, family yetu.
Ha.
Yes, na niko na evidence aliandika kabisa. Tukamkubali. Nakwambia mpaka tukaa tukipanga machi ya Zibebi. We were involving her. Na mimi nikamwambia strictly Zibebi's birthday. Unaona? Sasa for Ati to say Ayeko, si huyu mwanamke we uendagi kwake. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namwambia huyu Ayeko akuwa anafungua platform yake kwa sababu birthday yake iko karibu Magda. Unanijua when it comes to those things I'm supportive. Napenda kujihusisha husisha, eh?
Yeah.
Sasa nikamwambia tutakuwa tunakuja, akasema sasa siku gani na huwa niko busy nini na nini. Siku moja tukapanga ile siku atafungua. That time before Ayeko came to my life, na ile siku tukapanga tuende kwake, tukaenda. Na since then sijaikanyaga kwake kwa sababu nilikuwa nishakosana na Ati na najua Ati can come there anytime. Magda, hii 2026 nilijitanga kama mkutano. Sasa nilipoona Anayeko ako huku tena, sijui kulikuwa kuaje, na alikuwa ashalalamika lalamika and then akarudi kule. Mpaka kuna siku Ati alisema kwa live, nilikuwa nasikia wivu nikikuona uko huko sana. I'm glad umerudi. Chekesha eh? Sasa Mimi nimekasirika sana kwa hii audio. It looks like Anayeko anaenda kumwambia ati vitu za urongo about us, kutaka kutugonganisha. Yeye ndo anataka kutugonganisha sasa, na tulimkaribisha vizuri. I'm not going to accept it, maanake mimi ndo niko na mdomo, nitaongea. Nitaongea. Why would Ati say such thing? Na nikiangalia hakuna, alijileta Magda. Huyu mama huyu Ayeko alijileta mpaka akajaribu kuokota mmoja wetu hapo, na huyo besi yangu alimwokota back.
Alikuja na mapepe.
Mpaka nikashangaa huyu kwani ametumwa? And then akaanza kujifanya I'm joking, I'm joking. And then akanini tapa thank you. Akakaa akakaa akaona tumemkaribisha vizuri mazoea, akaanza kutaka kunibia marafiki Magda, akaanza ati Senje my best friend, my bestie bestie, oh you give my best. Na mimi nilikuwa nasikia wivu, eh? Nilikuwa nasikia wivu. Nilikuwa nasikia wivu. Nasema huyu vipi? Niliposhikanisha ni kama ametumwa. Nikacheza kama mimi sasa. Wacha sasa nianze kumpatia attitude. Eh? Ilikuwa nampa attitude. Akabidi anyooke. Yes. Nikajua ule mchezo huyu mtu ametumwa hivi na hivi. Nika calm down. Nikasema tutaenda nayo. Mama kamea pembe. Mosae tupatia story ati yataka kumdrop Mosae. Na saa hiyo Senje yuko kazini, mimi nimechoka, niko na hangover zangu, Oyugi yuko kazini, Zibebi yuko kazini, Kishkishi naye ni kufurahi akienda akirudi, sijui ati Mosae umeongea sana, mute ama ni kudrop. Nilimuonesha this is my territory, we ni mgeni. Yes, nilimwambia mute Mosae ama dropper uone vile nakupelekesha. Nilimwambia hivyo. Nilimwambia try to mute him. Nitakumute mimi wewe ama wewe pia unimute. Haki zingine kwani hujui jokes na wewe. Nikasema sawa. Yeah. Kwa sawa.
Sakena wewe kweli.
Aje unataka kutupanga na Mosai ni best yetu anatukeep busy.
Mosai anaweza kushikia live hapo na mastori zake za jaba.
Tunampenda Mosae, ni mtu wetu. Anaongea anaongea anatumisha kichwa, lakini sasa hiyo tuko na hangover, labda Oyugi yuko kazini, Zibebi yuko kazini, Senje yuko kazini. Mosai is keeping us busy. Anatupatia story. Then why do you want to drop him?
Yeah.
Kwa nini umdrop? Si poa kudemean ama kudemean, to bring somebody down.
Sawa hapo kudemean mtu si poa.
Niko sawa kudemean.
Hapo uko sawa mwanangu.
Yes, niko sawa. Makofi kwangu, yes. Inaitwa kudemean, eh. Si poa, you don't do that maze. Umesema hongera tena. Makofi. Bwana Selina amenitembelea jana, yuko hapa for 2 nights. So kizungu cha rudi vizuri. Kizungu kiko sawa, kinarudi vizuri. Makofi sana. Asante sana. So that is exactly what happened. So si poa.
Thank you, Jabos. Thank you, baby. Thank you, Dawa.
Jaboma, thank you.
Thank you.
Kienyeji. Funisha kazi. Nani Jazz?
Thank you, Jaboma.
Basi. So hivyo ndio
Wangu wanaongelelea kuhusu Fiat Nation jana, kuhusu Mosai.
Thank you, Jabosi.
Mosai alikula cherries, hakukuwa anakumbuka venye zinaitwa, alizitafuta jina. Alitukulisha kichwa.
Wapi kwa Fiat?
Taarifa zinazonifikia saa hizi, ngoja.
Huko Fiat Nation.
Taarifa zinazonifikia saa hizi zinasemekana ya kwamba angalia WhatsApp yako, umekula block kwa Yeko na umekula block hata kwa TikTok kwa Yeko. Sasa analyze na machungu sasa yako yote.
Ati sasa ni machungu.
We don't need to analyze kwa machungu. Hatujaumbwa na roza kwa nini?
Wanasema yani nataka tulia mute wewe nawe muditi.
No, we are not fighting.
Inela chao kulonena ngite. Sikiza Sakena guys, Ninye mara nyita muditi wangu.
Ngite niwe. Ngite niwe. Ngite niwe. Hatuja kutuma, hatuja kuandika kuwa posta wetu.
Ndio nakwambia mimi naweza sema anything.
Mimi I did not
Nakwambia umeblokiwa basi.
Umetumwa kwa sababu wamekuona niko hapa ndio niongeze nini? I'm not voting for that.
Umekula block kwa WhatsApp mwanangu.
I'm not voting for that.
Sasa sijui utapatikana wapi.
Nilitarajia hiyo nayo. Nilitarajia hiyo, nilitarajia kwa sababu I've called her out like I can.
Kote kote umekula block.
Nilitarajia. But kwa nini nimtukane because ameniblock?
Umekula block. Ni hayo tu kwa sasa.
Ni hayo kwa sasa.
Iwe.
Ni hayo sasa, ni kwa hayo kwa sasa.
Yaani Tulitarajia. Tulitarajia hiyo.
Funguka basi. Na message zimedeletiwa upande wa pili. Delete for everybody. Thank you. Angalia WhatsApp.
I don't have any message with her. I don't have any message with her.
Basi nimeambiwa
Ni nini amedelete ambaye haijanishtua? Kwa ukidelete message ni kama unataka kuja kunini. Muli, usikuja hapa kutupanga na wewe, unasikia? Kama umetumwa, waambie habari imekataliwa. Kaa huko chini utaputapu. Mkamba au makenderero. Wewe usikuja kutupanga, siku hizi hatupangiki. Unasikia? Wewe
Umemshusha, umemshusha.
Eh, kibaka eh. We. Kwa kutulia. Ati nimeblokiwa. Oh, wajua saizi kwa mtu ameblokiwa. Eh? Tapuru tapuru huko chini tukupandishi.
Mrudishe, mrudishe. Ah, mrudishe.
Pikipiki Akarudishwe na nani? Hatuna haja. We, tushaongea na tumeongea tulivyoongea, imewaingia. Kwani nimeblokiwa kwa nini? Because imewaingia.
Ndio.
Yes.
Yaani Sakina, ngoja nikwambie Sakina, awe wewe ndo kusema, wewe ndo kuongea. Yaani nawauma hapo alipo inawachoma, maana hawawezi
Hapa na sudo yake nyingine.
Wakajitetea, hawawezi fungua level wakajitetea, wapo wapo tu. Wapo wapo tu, Mbaya.
Nimewapatia content usiku sasa waongee.
Hakuna. Hawezi.
Utakosa kupandishwa usiku.
Ndio.
Na sasa mimi ndo niwapatia content usiku waongee. We, uzabizabina hatutaki na ukikuja kutupata mia with my
Sasa hizi ushapatia shughuli, alafu utakuwa tunalala tena, tunalala kwa raha zetu. Mpo.
Hatutaki kugonganishwa kabisa. Ukijileta kwetu kuja vizuri.
Ndio.
Tumekaa vizuri. Wamejaribu sana kutugonganisha. Na wewe you are not.
Wamekuchokonoa sana, wamekutafuta wakakuchokonoa, wakakuchokonoa.
Wamenichokonoa sana.
Alafu mimi nataka kukwambia na nini News nyingine bado hujaisoma.
Been trying to nini.
Kuna news hujaisoma. Kuna news
Sina news nyingine. Mimi sasa nini nilikuwa nataka kuja kuongea hiyo tu na nimeongea na imenitoka.
Ngoja, kuna news hujaisoma.
Nataka kupikia wanangu cabbage.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.